Na mtazamaji, jioni njema pale popote ulipo, karibu kwenye mbiu ya KTN. Mimi ni Beldeen Waliaula, moja kwa moja wacha nikuarifu yale ambayo yamejiri leo hii. Na baadhi ya wawakilishi wa wakulima wa mahindi kutoka eneo la North Rift wametoa wito kwa wakulima wao kuacha haraka ya kuuza mazao yao, huku uwezekano wa mvua za El Nino kunyesha ukifutiliwa mbali, na sasa wanaitaka serikali kununua mahindi kwa shilingi 5,000. Wakizungumza na wanahabari mjini Eldoret wakiongozwa na Thomas Bowen, walisema mahindi yaliyovunwa katika mkoa huo hayatoshi na uhaba unaweza tokea tena mwaka ujao. Bowen amekariri kwamba sasa wanauza kilo 90 za mahindi kwa shilingi 3,000 shambani na shilingi 3,700 baada ya kupeleka kwa kampuni za kusaga mahindi. Sasa wanatoa wito kufunguliwa haraka kwa maghala ya NCPB na utoaji wa huduma ya kukausha mahindi jinsi ilivyoahidiwa na serikali.
Mafuta imeenda juu, shilingi imedepreciate. Hiyo yote ukiweka pamoja na gharama ya uzalishaji, hakuna faida mkulima atapata. Hasa kurudi shamba kusomesha watoto, itabidi sasa wauze shamba tena ndio wasomeshe watoto.
Shilingi yetu tukiwa wa Kenya imeanguka sana. Leo shilingi moja, dola moja ni shilingi 150. Kule Tanzania ukiwa Mkenya saa hizi ukipeleka pesa yako Tanzania ama Uganda, nchi jirani, shilingi yetu hapa Kenya imeanguka sana, na hiyo ndio imefanya bei tukiuza hata shilingi 3,000 ni kama tunauza shilingi 2,000.
Itakuwa ni changamoto kama wakulima hawataweza kuuza mahindi yao kwa bei ya 5,500 kulingana na vile mbolea ya 3500. Ile bei imetangaza saa hili nduri na serikali na Ministry of Agriculture ni ya next year, lakini for now buy maize at 5500 itakuwa imetusaidia na mnunue kwa wingi.
Na katibu katika Wizara ya Uhamiaji